Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Mpaka unapata mafanikio kama haya hapa, labda kuna kitu gani ambacho kilikuwa nyuma yako, nyuma ya mafanikio hadi kukupush na wewe leo hii unachukua tuzo hizi?
Nadhani ni kujituma, kazi, juhudi, sala, nini, busara, vitu kama hivyo.
Sawa, kuna maneno ambayo ulizungumza wakati unafanyia interview Wasafi kwa dharau, watu wanadharau kazi ya DJ na nini na nini. Umeshawahi kupata labda mtu akakwambia bwana DJ ni kazi gani na nini akakudharau kiasi hicho kufikia tu ambao wakaamua kuzungumza?
Watu wengi hawathamini kila mtu anachokifanya. Hata wewe pia mtangazaji, kuna mtu anakuona kama unapoteza muda. Lakini tukiwa tunaheshimu kila mtu kitu ambacho anaingiza riziki, tungefika mbali zaidi tunapofika. Thamani, heshima inatakiwa itumike pale mtu anapotakiwa, yani inapohitajika thamani ya kitu au heshima inatakiwa ipatikane.
Ukaribu wa Romy na LUKAMBA umekaaje? Kuna interview ambayo LUKAMBA alifanya akasema mbona kama Romy kafukuzwa hivi Wasafi siku hizi mnamuonaona?
Yupo ndani tayari, ni mdogo wangu, tunaongea tu, anatania.
Nimemuona.
Sasa Wasafi Media ndo wanaposti nafukuzwa vipi? Mimi nafanya kazi Wasafi, nafukuzwa vipi? Mimi ni kaka yake Diamond, watu wanatakiwa wafahamu. Mimi sitofukuzwa kazi, nitakuwa labda kuna kitu nimetoka au nimeingia. Umenielewa? Yaani kwa mtu mwenye akili timamu anajua kabisa kufukuzwa Wasafi, nafukuzwa vipi sasa pale? Labda nitaambia bwana Romy, sasa hivi itabidi ufanye huku, fanya huku, toa huku, fanya huku. Ningekuwa nafukuzwa Wasafi, mimi bado ni bosi wa muziki pale department, ningeondolewa kabisa pale TV na radio. Yes.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu hichi hapa, ukiweke clear ili mtazamaji ambaye anakutazama hapa aelewe ni kipi ambacho kinaendelea. Mange ameposti kwenye page yake kumhusu mama yako. Kuna vitu ambavyo vilitokea, alialikwa kwenye shughuli na nini, akahitajika sio kuwa hivi na hivi, lakini hakutokea kutokana na kutokuwa na pesa. Hii unaiwekaje?
Mimi sipendi kuongelea mambo ya mama yangu kwenye mitandao. Yes.
Unamwambiaje Mange?
Sipendi kuongelea vitu vya mama yangu kwenye mtandao, kwa hiyo sitaki tuongelee hilo swala. Yeah.
Kuhusiana na mapokezi ambayo ulienda kuyapata kule Dubai kipindi unaenda kuchukua tuzo, vipi kuhusiana na muziki wako wewe na kuhusiana na UDJ, vipi watu wa huko waliupokea vipi watu wa huko?
Tarehe 28, 29, 20 na 30 ambayo weekend inayokuja inakuwa tena Dubai. Watu wangu wa Dubai wanisubiri, nakuja, nitaenda na tuzo zangu pia inshallah. Wanaoendelea kunisupport nazidi kuwepo, nazidi kuwepo. Wasio nisupport pia mnakaribishwa mnisupport. Dubai naenda tena next week inshallah.
Na pia kuna tuzo ambayo walikuwa wanadai kwamba ulichukua ya mwigizaji bora na wakasema kwamba hiyo tuzo haukuipata. So ulishafuatilia ukaipata hiyo tuzo?
Wale zikomo tunafahamiana. Wale walinitafuta na nini na nini. Kama ni kweli nimestahili kushinda mwigizaji bora, wangenipigia wangeniambia ni kweli tuzo yako hii hapa. Kama sijastahili basi ndio maana tuzo haijafika. Yes.
Na pia una kipi cha kuwashauri ma DJ ambao wanakuangalia wewe, maana umeshakuwa ni DJ ambaye ni mkubwa na sasa hivi ni DJ ambaye unatoa nyimbo na wasanii wa kizazi kipya. So una funzo gani la kuambia ma DJ wengine?
Mimi ni shauri vijana wote kwa ujumla, sio ma DJ peke yao. Sisi tuendelee kufanya kazi, tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, kwa sababu tunaweza tukasema kipindi hichi labda kwa sababu mimi ndio nimefika muda huu wa kujielewa, lakini unapofanya kazi kwa bidii, unapofanya kazi kwa juhudi, lazima matunda yataonekana. Ukiachana na DJ, ukiachana na uigizaji, nyinyi watangazaji mnapokuwa mnajua mwisho wa siku, at the end of the day boss wako anajua kabisa unafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo kitu chochote ukikifanya kwa ziada, ukiwa unaweka pia Mungu mbele na busara, utafikia malengo. Kwa hiyo mnaniangalia sasa hivi, tuendelee kufanya kazi. Wengi wanasemaga hauwezi na nini. Ni kweli hakuna aliyezaliwa anaweza, lakini ukikubali hauwezi hautoweza. Lakini ukikubali kwamba hauwezi alafu ukalifanyia kazi lile swala, basi utakuja kuweza na utakuja kuwa bora kabisa baadaye.
Naomi, sasa labda tuangalie, tayari umeshapata tuzo na tunajua kwamba zimekuwa na maana kubwa sana kwako, lakini pia kwa career yako hasa kwenye swala zima la kuigiza. Tutegemee nini baada ya hizi tuzo? Project gani itakuja na tunataka tukuone hata huko mbele kimataifa itakuwaje? Mipango ikoje?
Mipango sasa hivi nikiongea nitakuwa nimeongea tu kama na miemko, lakini tu naweza nikatoa EP, lakini sisemi natoa EP kwa sababu nimechukua tuzo December tu na nini ambayo itaitwa December to Remember. Apart from that nitaendelea kufanya kazi, waigizaji wenzangu pia wataniona na nini. Yes, mimi nadhani tuingie ndani sasa.
Nataka nikuulize hili swali langu la mwisho. Wifi anazidi kuwa mzuri, mambo yanazidi kuwa matamu upande wake, wifi yetu.
Okay.
Naona shepu inazidi kukua.
Yeah.
Romy, umempeleka wifi kufanya surgery?
Hapana, tunafanya sana mazoezi. Yes.
Na maji sana anakunywa.
Misosi pia.
Oh, no, njoo.
Sasa tukuona kitu kama hicho.
Unajua mpaka uwe nominated lazima ufanye uapply, ya? Ufanye applications. Kuna taratibu ambazo zinahitajika kama msanii wa filamu, kama DJ, kama socialite, mtu yoyote ule unaweza uka apply. So mimi sikufanya application, actually sikuwepo ndani ya nchi, nilikuwepo nje ya nchi kwa shughuli zangu nyingine za kiuchumi, na ndio maana ilinipita, lakini all in all tuko hapa the winning team. Tupo kwenye kumsupport brother yetu RJ, amefanya kitu kikubwa, ameenda kuheshimisha pia Tanzania, taifa letu kwa ujumla. Yeah, anatumotivate hata vijana pia wengine kwamba tuzidi kuwa na juhudi nyingi zaidi.
Mziwanda pia tunaamini kwamba Mziwanda tunaamini kwamba wewe ni mwanamitindo, ni modo ambaye unafanya poa sana. Labda unahisi kwamba kwa nini sasa hizi tuzo nyingi sana tunazikosa sisi kama Watanzania au modo wa Tanzania? Inaonekana industry ya modo hapa Tanzania ijawa kubwa sana ukilinganisha na mataifa mengine.
Speaking of modeling industry hapa Tanzania iko sawa, nafikiri tu ni kutia tu juhudi na jitihada kwa uongozi husika, kwa taasisi husika. Unajua sisi ni watendaji, sisi tunapokea maagizo kutoka kwa taasisi husika, you get it? So nafikiri wale ndo wanatakiwa watutengenezee misingi mizuri, kuwa kuna nafasi tofauti tofauti, opportunities tofauti tofauti, labda za kuwania tuzo kadhaa kadhaa ambazo zinaweza zikawa zinafanyika hapa nchini au nje pia ya nchi.
Yeah. Pia kuna kitu kingine kwamba Mziwanda umeonekana kwamba wewe ni mtu kama una ubaguzi fulani unapokuja kwenye swala la kufanya kazi. Inaonekana kwamba familia yako kubwa ni Wasafi, na ukija kuangalia kazi zako nyingi 100% umefanya kazi na watu wa Wasafi. Ili tuliweke clear, tutegemee kwamba utakuja kufanya kazi labda na wasanii kutoka record label zingine.
Mi ni mtu wa watu, mi nafanya kazi na kila mtu as long as ni biashara, ni kazi, pesa iko pale, nafanya kazi na kila mtu. Ni kwamba tu labda na marafiki wengi sana ambao wanatokea pale WCB, labda imetafsirika hivyo, lakini na watu wengine na marafiki wengine wasanii wa muziki ambao hata hawapo hata WCB, nafanya nao pia kazi. Nishafanya kazi na watu kibao kibao, sio lazima WCB, ila WCB ni familia, they keep all day the hard work, na hatuwezi kusupport kitu kizuri. WCB wanafanya kitu kizuri and wote tunajua, yeah.
Labda sasa ofa gani ambayo unahisi kwamba ikija kutoka kwenye au wasanii wengine kutoka nje ya WCB ambao unawishi kuwafanya nao kazi?
Mimi nafanya kazi na mtu yote as long as it's a business, it's a work. Tunakaa mezani fresh. Mimi mtu yote nafanya naye kazi, sio lazima iwe WCB.
Nashukuru sana.
Thank you so much. I really appreciate guys.
Okay.